Mimi kwa jina naitwa Makumbi Juma Baruani Bonga Bonga Homa ya Jiji. Na Homa ya Jiji nimeipata kwa sababu nimecheza Yanga muda mrefu na nilikuwa nafanya vizuri katika striker. Kwa sababu mimi nilikuwa mshambuliaji na nilikuwa najua namna gani ya kufanya vizuri, kufunga na nini. Labda nataka kutoa kidogo ushauri wangu kuhusu klabu yangu ya Yanga Afrika inavyoendelea sasa hivi. Kwa kweli uongozi kwanza naupongeza sana uongozi, unaendelea vizuri, unafanya vizuri uongozi kwa sababu uko karibu sana na wachezaji. Na hakuna viongozi wazuri kama ambao wako karibu na wachezaji. Kwa hiyo mimi nasema miaka miwili mitatu Yanga wanaweza kufika mbali sana katika mashindano haya ya Afrika. Tukafanya vizuri kwa sababu uongozi uko makini. Uongozi unafuatilia mchezaji ambaye ni mzuri kwa mwenyewe bila kumtuma mtu. Kwa hiyo mimi nasema yani wakiendelea viongozi wetu kufanya hivyo, nafikiri tutafika mbali sana miaka inayokuja ya mbele. Kwa sababu kwanza ukiangalia hakuna migogoro pale. Migogoro hakuna kwa sababu uone uongozi ukiwa mzuri inamaanisha migogoro haiwezi kupatikana. Haiwezi kupatikana migogoro kwa sababu uongozi unakwenda vizuri. Lakini mpaka sasa hivi Yanga wanavyokwenda ingekuwa ndio kama vile kuna matatizo pale, saizi Yanga isingekwenda vile. Kwa hiyo mimi nasema uongozi kwanza naupongeza, na uongozi naupongeza Hersi, nampongeza kwa sababu kwanza ni mfuatiliaji. Acha Ghalibu. Ghalibu yeye ni mtumaji, anamtuma ni engineer anakwenda kufanya kazi. Na kweli anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nasema miaka inayokuja tutafanya vizuri kwa sababu tunakwenda katika mabadiliko tofauti na sisi tulivyokuwa tunacheza zamani. Sisi tumecheza zamani kulikuwa hakuna vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nasema kwa Yanga Afrika sasa hivi tuwe kitu kimoja na tuwapende viongozi wetu na viongozi wapende wanachama na wachezaji wao. Mimi nasema tutafika mbali zaidi miaka inayokuja. Maendeleo ya Azam ni mazuri. Maendeleo ya Azam ni mazuri. Mimi nafuatilia mechi nyingi sana za Azam, nazifuatilia sana. Hata mechi ya juzi wameshinda goli 2 kule na JKT wapi kule uwanja gani ule. Mimi niwafuatilia. Sasa hivi Azam wanakwenda vizuri. Azam mimi ninachowaomba pale, unajua Azam kinachowaponza pale, nafikiri kuna usimba na uyanga. Sasa ule usimba na uyanga kidogo nafikiri kazi ya wachezaji mpaka viongozi wao wauache vile. Wakiacha hiyo kitu Azam watakuwa best sana. Na mimi nasema Azam tofauti na jinsi wanavyo. Yaani sasa hivi wanacheza Azam wanacheza kwa kutafuta kitu. Na hivi sasa wanatafuta nafasi ya pili. Nafasi ya pili wanayotafuta itafute kwa sababu Simba vile vile ni timu nzuri, wako vizuri. Japokuwa watu, unajua watu wasiocheza mpira wanaona kama Simba timu mbovu. Lakini Simba wako vizuri sana na wana wachezaji wazuri na wanaweza kufanya chochote wakati wowote. Kwa hiyo mimi nasema Azam wako vizuri kwa muono wangu kwa miaka hii, mwaka huu Azam wako vizuri. Na wafanye vizuri na watoe usimba na uyanga katika klabu yao. Mimi nahakikisha mwaka huu watafika mbali na watafika mbali miaka inayokuja kama kutakuwa hakuna usimba na uyanga. Azam nayoangalia, Azam kuna usimba na uyanga. Na usimba na uyanga hupo katika uongozi wao. Siwafichi, nasema katika uongozi wao Simba, Azam kuna usimba na uyanga. Wakijitahidi kuacha usimba na uyanga, Azam wanafika mbali kwa sababu Azam wana wachezaji wazuri, wazuri sana, wachezaji wametoka nje na wanafanya kazi nzuri ya maana kabisa, na unawaona wanatumika wanafanya nini. Na mchezaji wa nje ukimwona anacheza anatumika, alafu akisikia kwamba kuna 1 2 3, ndio kama vile Dube. Dube anatoka Azam kwa sababu sio kwa sababu anatoka Azam timu mbaya au alikuwa alipo vizuri. Analipa vizuri lakini anataka maendeleo, acheze aonekane nje ya nchi. Unaona, ndio maana Dube anasema mimi bora nitoke Azam nije kucheza Yanga. Kwa sababu gani? Yanga wana muono wa mbele, wana muono wa maendeleo. Na mchezaji sio kucheza hapa, mchezaji mzuri ni kucheza kuangalia unaendelea vipi. Unaona mbali. Na sasa hivi kutoka ni yani sio kama zamani. Sasa hivi kutoka rahisi, uwezo wako unakutoa. Watakuona utakwenda na timu yako kucheza nje, watakuona hao viongozi, watakuona wanachama wa timu fulani, watapendekeza kwamba bwana alete fulani. Alete fulani, unakwenda pale, maisha yako yanaendeleza vizuri na familia yako inaenda vizuri. Kwa mimi nasema Azam wanaenda vizuri na wanapambana, lakini Usimba na Uyanga wauue kabisa, wauache kabisa pale. Watafika mbali.
Mimi nashukuru sana.
Asante. Kama hivyo nilivyosema, kwanza ubora ni utulivu. Unajua mimi mzee wao, mimi nilikuwa nafunga magoli kwa sababu Peter Tino alikuwepo, Peter anafunga magoli, Peter Tino, Mogera alikuwa anafunga magoli, kina Magoa, kina nani. Tulikuwa wachezaji wengi sana tunafunga. Lakini tulikuwa tunafunga kwa sababu gani? Kwa sababu ya utulivu. Mimi nasema utulivu tu kwa sababu sasa hivi kuna kila kitu. Kama kuna kila kitu, kwa nini wewe usijiangalie? Kwa sababu sasa hivi sisi zamani tunacheza hatuna ma TV, hatujiangalii, sisi tunacheza tunaondoka tu.
Lakini sasa hivi unaweza kucheza mechi leo usiku huo ukakaa ukatafuta CD yako ukaweka ukajiangalia makosa yako. Kwa hiyo mimi nasema katika washambuliaji waangalie makosa yao ni nini. Unakosa goli mbili, goli tatu, una nafasi unaipata. Kwa nini nimekosa nafasi hiyo? Hebu mechi inayokuja nirekebishe nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi nasema ushauri wangu ni wa striker wa sasa hivi waangalie, wajiangalie, kwa sababu sasa hivi kuna maendeleo makubwa sana tofauti na sisi zamani tunacheza tujiangalie. Sasa hivi unacheza unajiangalia, kosa langu nini? Kwa nini nazomewa? Kwa nini nafanywa hivi? Kwa nini leo nimecheza vizuri, kesho nimecheza vibaya? Kwa sababu Mzize mimi naongelea Mzize kwa sababu Mzize mwanangu. Na mimi nataka perform sana, afike mbali. Ndio maana namuongelea. Yes, leo sifa. Bado sana hajafika sehemu ya kusema mimi ni striker, top striker ambao unaweza kutanua mjini kama tulivyokuwa sisi Omar Jiji na nini. Yeye bado mdogo, anafunga tu na matokeo yake akisema kwamba anataka kwenda nje. Mzize anatafutwa nje, anatafutwa wapi? Yeye anavimba kichwa, anajiona kwamba yeye kaishafika. Bado hajafika kabisa kabisa kabisa. Na ndio maana Yanga yeye akijijua hajafika, muangalie Yanga wanatafuta striker mtu wa kuja kufunga. Wamekuja kina Joseph nani Gwede. Yaani wanakuja kucheza nafasi yake ili apatikane mtu sahihi. Kwa hiyo nasema kwamba mastriker sasa hivi wazawa waongeze bidii ya ufungaji. Vipaji vingi sana imepungua sana sana, na ndio maana utakuta sasa hivi kuna mfumo wa kuleta wachezaji kutoka nje kwa sababu waje kuwapa changamoto wazawa. Lakini zamani sisi tunacheza mchezaji kutoka nje kuja kwetu afanye kazi kweli, kwa sababu anatukuta na sisi tuko vizuri, tuko sawa sawa, tunafanya kazi inayotakikana. Sasa nafikiri kwa kweli wazawa, uwezo wa wazawa sasa hivi umepungua sana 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 sana, umepungua. Ndio maana utakuta watu sasa hivi watu wanaongezwa, walikuwa sita, walikuwa ngapi, sasa hivi wanakuja 12. Kuna wakati watakuja basi timu nzima itakuja hapa. Sasa wazawa watakuwa wachezi. Kwa hiyo wazawa ni changamoto. Pia changamoto ya kuja wageni sio changamoto ya kusema kwamba mimi mzawa si nini. Hii ni changamoto. Kwa nini acheze mzawa na mimi hapa nyumbani? Kwa nini nisongeze bidii? Kitu gani ninachokikosa katika mwili wangu? Kwa hiyo nifanye 1 2 3 ili na mimi ni perform, nionekane niko fresh katika game. Matokeo yake itakuwa vizuri sana. Lakini kwa uwezo wa zamani sisi tulivyokuwa tunacheza na sasa hivi wazawa wamepungua sana, waongeze bidii sana. Mimi namuitaga striker, mimi simuitagi engineer. Kwa sababu yeye mwenyewe, na ndio maana timu inafanya vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe ni mchezaji. Na yeye mwenyewe ni mchezaji na anacheza mbele. Ni striker ambaye anafunga magoli. Mimi namuonaga mechi akicheza cheza mechi zake anafunga. Kwa hiyo mimi nasema engineer, nakuomba sana. Nakuomba sana kama mimi mzee wako Makumbi naongea, nasema uwe makini sana katika uchaguzi wako. Unaendelea vizuri, unachagua wachezaji wazuri, unachagua wachezaji wa maana. Mimi nasema uwapende wachezaji wako, uwapende wanachama, utupende na sisi wachezaji wa zamani wa Yanga Afrika. Tuwe katika kitu kimoja, tuwe kitu kimoja, tufanye kitu kimoja, tupende timu yetu inayoendelea hivi sasa kama hivi sasa ninavyoipenda mimi na wachezaji wengine wa zamani. Kwa hiyo mimi nakuomba fanya chini juu, rekebishe ushambuliaji, tuongezee wachezaji, sio ushambuliaji, tuongezee wachezaji ambao unaona katika ubora. Tuletee ili miaka inayokuja tufanye vizuri zaidi, tufike mbali. Hilo ndo usia wangu kwako wewe.